Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na Ijumaa ya leo ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa tunazungumzia maswala ya imani. Ijumaa tunazungumzia maswala ya imani, na ningependa nisome Waebrania 11 mstari ule wa 6. Waebrania 11 ule mstari wa 6, na Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba yeye na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Baba, ni asante kwa hili neno lako, kazungumze nasi siku hii ya leo kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu, kazungumze na kila nafsi, kaimize kila nafsi. Mungu wetu, karekebishe kila nafsi, na Mungu wetu kawape mwelekeo kila nafsi, Mungu wetu, kupitia hili neno lako. Mungu wetu, pia hili neno tunaomba ya kwamba alitaingilia sikio moja na kutokea sikio lingine, bali tutalitenda, tutaliweka katika mafunzo, into practice, katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa hii ya leo, na hili neno nimelipa kichwa imani, sheria ya roho. Imani sheria ya roho, ama ukipenda imani ni sheria ya roho. Mahala tumesoma tunaona vizuri Biblia ituambia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hupendezwa na imani, kwa sababu tunamjua Mungu kupitia kuamini, na hata Kristo tunampokea kupitia kuamini. Roho Mtakatifu tunampokea kupitia kuamini. Katika haya maisha tunaishi kupitia imani. Sasa Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, lakini imani yake ikianza kusitasita, huyo sina haja na yeye. Kwa hivyo Biblia inatuambia vizuri zaidi tuishi kwa imani. Na Mungu anasema vizuri, pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza. Na ndio maana imani ni sheria ya roho. Biblia inasema kuwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu anaweza kuuliza, kwa nini imani? Mtu anaweza akauliza vile, kwa nini imani? Je, Mungu hawezi tu kufanya mambo kwa ajili yetu bila sisi kutumia imani? Jibu ni hapana, kwa sababu imani ni sheria ya roho au kiroho katika ufalme wa Mungu. Kama vile sheria ya mvutano ama gravity inavyodhibiti mwendo au nguvu ya uvutano katika ulimwengu wa kimwili, vivyo hivyo imani inadhibiti shughuli zetu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ukiwa umeketi kwenye kiti sasa, vile unaniona nimeketi kwenye hichi kiti, ni kwa sababu ya sheria ya mvutano, nguvu isiyoonekana inayovuta kila kitu kuelekea katikati ya dunia. Bila hiyo ungefyonza ulimwengu, ama bila hiyo ungefyonza na kuelekea hewani bila udhibiti. In simple, ungefloat tu, ungekuwa una float hewani, ningekuwa na float hewani, ungekuwa unaniona katika hichi kiti sawia. Angalia hapa, vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, sheria ya imani inafanya kazi kwa namna ile ile. Tunaposoma katika Warumi 23:27 inazungumza juu ya sheria hii ya imani, na ni maswali yanakuwa yanaulizwa na inapeanwa jibu. Na katika Warumi 3:27 Biblia inasema, basi kujisifu kuko wapi? Ni swali, kumeondolewa.
Kwa sheria gani? Ya matendo ni swali la, bali kwa sheria ya imani, kumaanisha sheria ya imani ipo. Na ndio nimekuambia imani ni sheria ya kiroho. Na ndio maana swali linaulizwa, basi kujisifu kuko wapi? Na Biblia inajibu inasema kumeondolewa. Na inauliza kwa sheria gani? Ya matendo? Aa, bali ya sheria ya imani. Imani ni kuamini yasiyoonekana, kupokea kutoka kwenye ulimwengu usioonekana kwa imani au kwa hisia, na kuleta uhalisia wa kiroho katika uhalisia wa kimwili. Imani inakuwezesha kuishi zaidi ya hali zako. Dunia ipo ndani ya ulimwengu mpana wa roho. Kidogo kimo ndani ya kikubwa. Hata kama hauwaoni malaika walio karibu nawe, wapo daima wakihudumu kwa ajili yako na kwa faida yako. Kwa hivyo tunaamini. Inahitaji imani kutambua uhalisia huo wa kiroho kwamba malaika walio wako karibu na sisi, wako duniani wakituhudumia kwa faida yetu, na hilo lazima ulipoke, lazima uamini. Lakini inahitaji imani kutambua uhalisia huo wa kiroho. Afya ya kimungu, uponyaji pia vinatokana katika ulimwengu wa roho. Mungu tayari amekupa afya ya kimungu, kwa sababu Biblia inasema kupitia mapigo ya mwanao Yesu Kristo pale msalabani tulipokea uponyaji. Alituma neno tukapokea uponyaji, na ili upokee huo uponyaji lazima uamini. Ni matokeo ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haitakuwa uzoefu wako hadi ubadilike kutoka kufikiria kwa mwili kwenda kwenye ufahamu wa kiroho kupitia imani. Hata wokovu ulio nao ni kupitia imani. Umeamini huyu Mungu haujaimuona, lakini umeamini kwamba yupo. Ndio maana pale ule mstari tulianza nao, naweza kurudia kusoma tena, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Angalia, inaanza na imani, na hivyo pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu, maana unamwendea lazima uamini kwamba yupo, na pia lazima uamini kwamba yeye huwadhawabu wale wamtafutao kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapo ninapomalizia, shika hili. Kwa hiyo tembea kwa imani, ona kwa macho ya roho yako, sema kutoka ulimwengu wa ukweli, ishi kwa sheria ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, katika ya maisha hatuwezi, mambo hayawezi tu yakawa vile tu tunataka yawe. Lazima tuamini Mungu, na tukiamini Mungu tuelewe ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, yeye ni Mungu aliyetuumba, na kwa kuamini ataanza kudhihirika katika maisha yako. Ndio maana kwa kuamini utamkiri Kristo, umruhusu Mungu katika maisha yako, na ukishamruhusu Mungu, maana maisha yako yote ni imani. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, na akianza kusitasita, huyo sina haja na yeye. Kwa hivyo vyote tulivyo navyo, vyote tunavyotarajia kuvipata, tunavipokea kwa njia ya imani. Ndio maana tunaambiwa imani ndiyo sarafu ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu, maana pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia. Angalia katika Waebrania 10:38 Biblia inasema basi mwenye haki ataishi kwa imani, lakini mtu akijiondoa, roho yangu haina furaha naye. Na hivyo haya maisha, umekuwa ukitaka kitu fulani kutoka kwa Mungu na umekuwa ukiomba, basi lazima uamini. Yesu akasema hivyo katika Marko 11:22 hadi 24. Yesu akajibu akawaambia, mweni na imani kwa Mungu, mwaminini Mungu is simple. Kwa maana amini nawaambia, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu, ondoka ukatupwe baharini, wala asitie shaka moyoni mwake. In simple, kutoka maombi yake akianza, anaamini, ako na imani, ameamini.
Ndio maana nafanya yale maombi, mlima wewe ng'oka hapo kapandwe baharini. Hiyo ombi linatokana na imani, na imani ni sheria ya kiroho. Na ndio maana ule mlima Yesu anasema ya kwamba ukiwaambia ung'oke na usishuku, usiwe na shaka moyoni mwako, bali amini kwamba hayo asemayo yatatendeka, yatakuwa kwake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mmepokea, nanyi mtapata. Haya maisha ni imani. Uliokoka kupitia imani, kwa hivyo lazima uishi kwa imani. Chochote kile unachokitaka kutoka kwa Mungu lazima ukipokee kwa njia ya imani, maana pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Na lolote lile tunalolifanya tukitarajia matokeo, lazima tuamini, lazima tuombe tukipokea kwa imani. Tukiamini tutapokea, tukipokea katika maombezi, maana tuko na imani. Na utaona maisha yako yakibadilika. Ni kazi umekuwa ukitafuta, anza kumwamini Mungu, anza kutembea kwa imani, anza kuweka imani yako katika matendo, na utaona maisha yako yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kupitia tu imani ambapo tunaweza tukampendeza Mungu, si kupitia kufanya mambo mengine yote, ni kupitia imani peke yake, kwa sababu imani ni sheria ya Roho. Warumi ametuambia 3:27, basi kujisifu kuko wapi? Kumeondolewa kwa sheria gani? Ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Hauna kwa sababu hujaamini, hauna kwa sababu umekuwa ukitembea kimwili. Tembea kwa imani, acha kuishi kimwili, ishi kwa imani. Pokea kutoka kwa Mungu kupitia imani. Unapomwomba amini, usitie shaka moyoni mwako. Kumaanisha wengi hatuna maana. Hata wakati ninakuombea unaanza kushuku, unauliza, aya, huyu Ben hii maombi yake kweli itafika? Automatically, hata nikuwa na nguvu za aina gani, hiyo maombi iko cancelled, maana umeshuku moyoni mwako. Hii ni sheria, sheria ya kiroho. Imani ni sheria ya kiroho na inaanza katika moyo wako. Ndio maana Biblia inakuwa inatuambia kwamba neno la Kristo na likae ndani yetu kwa wingi. Kwa sababu gani? Imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, na hivyo imani yako itakuwa iwapo ulisikilizi neno. Na ndio maana hata ukiokoka uamini kwamba Mungu yupo, ni neno kwanza unalisikia, na unapolisikia lile neno unalipokea moyoni mwako, unaliamini, na kisha unaweka imani yako katika matendo, unamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako na unaokoka. Mbona uendelee kuhangaika? Mbona uendelee kutaabika? Si umwamini huyu Mungu aliyekuokoa? Si umwamini kwa hilo na ambalo umekuwa ukiomba? Si ulipokea hilo na ambalo umekuwa ukiomba? Maana pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu, na pasipo na imani hauwezi ukapokea chochote kutoka kwa Mungu, maana imani ni sheria ya kiroho. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Ni asante kwa kuzungumza nasi kwa njia iliyo sahihi, kwa njia iliyo rahisi. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, unastahili sifa zetu, unastahili utukufu wote. Ni asante kwa kutukumbusha kwamba imani ni sheria ya kiroho na kwamba pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Lazima tuamini kwamba Mungu yupo na tuamini kwamba yeye huwa thawabu wote wamtafutao kwa bidii. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusamee mahala imani yetu imeanza kusitasita, maana imani yetu imerudi nyuma. Baba, tunaomba ukatusamee, na kuanzia siku ya leo tunaomba neema na ili kuamini, tunaomba neema ya kulisoma neno lako, na ili lile neno, maana kwa kulisikia na kulisikiliza imani yetu inakuwa, imani yetu ikajengeke na ikakue, na ili Mungu wetu tuanze kuishi kwa imani, maana sisi ni wenye haki. Tuanze kuishi kwa imani kulingana na neno lako. Tunapoomba tuamini na tupokee kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Tusamee mahala na ambapo tumeaibisha mwili wako, mahala na ambapo tumekuaibisha, kwa sababu ndio tulikuamini, lakini along the way tukaanza kusitasita, tukarudi nyuma, na unasema hauna haja na sisi tukifanya vile. Tunaomba ukatusamee na utupokee tena, maana tutaishi kwa imani, tutakuamini Baba, maana tunaelewa imani ni sheria ya kiroho. Siku ya leo Lishika hilo, na hatuwezi tukapokea chochote kutoka kwako pasipo na imani. Hatuwezi tukakupendeza pasipo na imani. Jitukuze mfalme mkuu na mtakatifu, na ujiheshimishe milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu na kulipokea siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Nyakati zote ukibarikiwa naye mahubiri, ungependa kuzungumza nami, hizi ndizo nambari zangu: 0792593648, 0792593648, +254 792 593648. Hiyo ni nambari ya wale walio nje ya Kenya. Unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, 0792 593648. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Hadi hapo kesho Jumamosi, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.